Bodi ya Usajili wa Wahandisi na taasisi stahiki, simamieni maadili haya ya kihandisi na makampuni ya kihandisi kwa mujibu wa sheria zilizopo. Kuweni na maadili ya kihandisi ili taifa hili liwe kimbilio pia na mataifa mengine kuja kuwachukua wahandisi kutoka hapa kwetu. Wahandisi wote nchini, hakikisheni kuwa mnazingatia miiko na maadili ya taaluma yenu. Lengo hapa ni kulinda hadhi ya uhandisi. Popote mnapofanya kazi yenu, swala viwango lizingatiwe. Popote ambako mnapewa fanya kazi zenu, ubora wa kazi mnaoifanya lazima muizingatie. Lakini wakati wote mhakikishe kwamba swala thamani mnalipa nafasi, ili tusiwakatishe tamaa hata wanaotaka kuweka miradi kwetu. Na nirejee tena kufurahi kwa kauli ya Mheshimiwa Waziri alipokuwa anazungumzia TANROADS kwamba yeye imeshaanza kurekebisha. Tunahitaji taasisi nyingine zote ambazo ni wadau wa wahandisi zifanye marekebisho ya maeneo yao haya yaweze kufikiwa. Tunahitaji haya jitokeze ili sisi tuone manufaa ya kuwa na wahandisi wetu. Ndugu wahandisi, sote tunatambua kwamba wapo wachache katika taaluma yetu ya uhandisi ambao wanaichafua kwa kufanya matendo ambayo ni kinyume na taaluma, lakini pia ni kinyume na maadili. Matendo hayo ni pamoja na wakati mwingine wengine wanapokea rushwa, kudai rushwa, ubadhilifu na ukosefu wa weledi wa taaluma hii. Hii si tu kwamba inachafua taaluma ya uhandisi, bali pia inaharibu taswira ya nchi. Sisi tunaamini wahandisi ni watu waaminifu, lakini pia taaluma yenu ni taaluma ambayo ina heshima duniani, si tu Tanzania.